Tulikuwa na mkutano kwa sababu mimi nataka tukubaliane na watu wa Kitui na watu wa Machakos na watu wa Makueni ile priorities ambayo tutakubaliana ya kushughulikia tukiwa na serikali kwa mapenzi ya Mungu mwaka ujao. Mimi singependa mwaka ujao ufike na tufanye kazi kwa njia ya guesswork. Ndio tumeketi chini tupange, kwa sababu Waswahili wanatueleza safari ya kesho inapangwa leo. Tunaelewana watu wa Kitui? So haya mambo yote ambayo tumeshughulika nayo ni ya muhimu, kwa sababu tunataka tukipiga hatua ya kwenda mbele kama Kenya, hatutaki kuacha Kitui nyuma, and we need to work together. Na mimi nataka niwaeleze, mimi nitahakikisha ya kwamba wakati hatua tunapiga ya kwenda mbele Kenya, Kitui iko katikati ya hiyo safari. Vile tumejenga barabara Kenya, ndio tunataka kuongeza barabara za Kitui. Vile tunaweka stima Kenya, ndio tunataka kuongeza mambo ya stima Kitui. Nimekubaliana na viongozi wenu juzi kwamba watarudi mashinani. Tunataka kujua ni dams ngapi mpya zinahitajika Kitui hii ili tuweze kufikisha maji kwa kila boma, ili tukifanikiwa na mapenzi ya Mungu serikali mwaka ujao, tusianze kufanya tena kusema sijui tutaanzia wapi, sijui ni gani, sijui ni ipi. Tuwe tuko tayari day one, tunajua Kitui tunaanza hapa kwa maji, tunaenda pale na tunasonga pale. Watu wa Kitui, mimi nataka niwaulize, tuendelee kujipanga hivyo ama mnataka tuendelee na guesswork? Tuendelee na kujipanga? Mimi vile vile nataka niwashukuru watu wa hapa Kitui. Nimeona muko na viongozi. Nimeona ule mrembo alikuwa anaitwa Kaslim, huyo ameongea vizuri sana. And I want to tell you, you have a future. Nimeona pia Mama Tosha anasema wanajipanga na mimi, na mimi nataka niwaambie nitajipanga na nyinyi. Nimeona yale mengine mengi ambayo tumeongea tukiwa pamoja. Mimi nataka niwaambie watu wa Kitui County, tunataka tutembee safari hii kwa pamoja. Tunaelewana jameni? Kama vile nyinyi kwa miaka karibu 10, 15 hivi mumejaribu barabara, lakini mtu ya kitendawili hajafikisha nyinyi mahali. Huyo huyo mtu ya kitendawili alikuja pia kwa hii serikali yetu juzi, tukapata ajali kama ile yenu. Chama yetu ya Jubilee akakuja akaisambaratisha. Naye Mungu akatusaidia, kwa sababu saa zingine maovu yanakuja ili mazuri yatokelezee. Sasa tukapata nafasi ya kuunganisha Wakenya wote wakiwemo watu wa Kitui kwa chama ya Wakenya wote inaitwa UDA. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kitui, kwa sababu mimi nataka niwaeleze mapema, kwa heshima, polepole. Nataka niwaombe tushirikiane, tufanye kazi pamoja na Wakenya wengine wa kutoka sehemu zote za taifa letu la Kenya. Jameni, nimekuja hapa kuwaomba tutembee pamoja, na ni kwa sababu hii ile tunaomba tutembee pamoja ni kwa sababu tunataka umoja wa taifa letu la Kenya. Hauwezi kuendesha mambo ya Kenya kama gari yako ni ya mambo ya kabila. Haiwezi fika. Sijui kama tunaelewana.
Saa hizi mi nataka niwaeleze kwa mfano. Saa hizi tukiongea, hii chama ya UDA, tukiwa na Ben Mbai hapa, tukiwa na Nimrod Mbai hapa, tukiwa na hapa Muvangoni na wabunge wengine, tuko na wabunge 150 tayari wa UDA kwa bunge letu la Kenya, na ni wabunge wa kutoka kila sehemu ya Kenya, kwa sababu tunataka kutengeneza serikali ambayo itamjali kila Mkenya bila ubaguzi. Tunaelewana jameni? Hizi chama zingine si mbaya, lakini haiwezi kutengeneza serikali, kwa sababu mbali na chama ya UDA sasa iko na wabunge 50, chama inafuata ni ya ODM iko na wabunge 70. 150 ya UDA, 70 ya ODM, 25 ya Jubilee, 22 ya Wiper. Hata wewe mtu ya hapa Kitui, kwa maoni yako, kati ya chama iko na wabunge 150 na chama iko na wabunge 20, kani inaweza kutengeneza serikali? Na haihitaji miujiza na sio hesabu kubwa. Sijui kama tunaelewana. So mimi nawaomba na wasihi ndugu zangu, hatutaki serikali ya mwaka ujao utengenezwe na watu wa Kitui hawako ndani. Jambo la pili, tunasema tunataka kuunda serikali ya mwaka ujao ambayo inaelewa lugha ya watu wa chini. Hii Kenya iko na watu wenye kiburi na madharau. Nyinyi mnanielewa? Hii Kenya iko na watu wa kiburi na madharau. Na ndio sababu tukifika mahali tumepanga vile tutaendesha mpango wa Big Four, tupate nafasi za kazi kwa vijana, tupate bima ya afya kupitia Universal Health Coverage, tuwashughulikie wakulima wapate mbegu, mbolea na soko. Hawa watu wa kiburi mingi na madharau wanakuja wanatuambia hiyo kazi ya watu wadogo haina maana. Ngojeni kwanza, simamisheni hiyo. Ngojeni kwanza tuende tubadilishe katiba, ipatikane cheo ya Prime Minister, ipatikane president, imperial president, ipatikane rais bepari, ipatikane vyeo ya watu wadosi, ndio ikipatikana nafasi tukuje tushughulikie hawa watu wadogo. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niwaambie watu wa Kitui, sababu ya hiyo harakati ya rege ambayo mlisikia na hiyo BBI kuanguka ni kwa sababu ajenda yake ya kwanza ni kutengeneza rais bepari mwenye anaweza kumanipulate parliament na anaweza kumanipulate judiciary. Na hiyo ni rais ambaye tulimkataa kama Wakenya. Tunataka rais kiongozi na mtumishi ya Wakenya mwenye yako accountable. Hatuhitaji rais.